Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment. Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Mechi yetu nashukuru ilikuwa nzuri sana, tumejiandaa, wachezaji na waamini. Tumeongea na wachezaji wetu, wanajua kucheza, wamecheza mpira mkubwa kabisa leo. Mimi nadhani baada ya ushindi huu bado tunaendelea kushinda tena. Ubingwa upo. Mimi nadhani ubingwa bado nao na uhakika. Wao kwa sababu wanawekewa michezo, lazima tuone wao wakubali kwamba watapata ubingwa, kwa sababu wao wanawekewa michezo. Huwezi kukosa kucheza michezo miwili ukaiacha bila kucheza kama timu ya. Mimi nadhani nitakuwa upande gani? Mimi mama Yanga Tanzania nzima. Mimi nitakuwa South Africa tu. Yeah. Mimi ni Mtanzania lakini sitaki kuwakilisha huko kwa siku hiyo. Mimi ni mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga. Wanakula zao tano safari hii, sio mbili. Tano, tano, yani tano, hizo mimi naongeza tano, tano. Tano, 20 sio nyingi sana, tano. Jamani, mimi nilikuwa na matatizo makubwa, nilifiwa na mume wangu. Kwa hiyo nilipumzika kidogo. Nilipumzika sana zaidi ya miaka mitatu, sasa hivi nimerudi tena kama mama Yanga Tanzania nzima. Aya. Nimekuja leo mshinde na kweli wamenifurahisha, nimefurahi sana.
Yote napenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu na mtume mwingi wa rehma. La pili napenda kuwashukuru wachezaji wa Yanga African Sports Club. La tatu napenda kuwashukuru viongozi wa Yanga, na tumetoka Dar es Salaam kuja zetu Dodoma, tumechukua pointi 3, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na mtume. Tunaelekea zetu Shinyanga kwenda kuchukua pointi 3 zetu za FA. Mungu akitujia tunarudi tena hapa Dodoma na Dodoma Jiji tutachukua pointi zetu 3. Wale ndugu zetu waliokula 4GB, mimi ninachosema kwanza watusubiri. Sina jengine. Jengine sina, mimi kwangu burudani tu. Au ubingwa mipango ya Mungu. Hiyo Mwenyezi Mungu ndo anaojua, tukikosa bala tutapata kwenye FA.
Nikisema salamu Kaizer Chiefs tunaitikia magoli yaendelee. Yaani nashukuru sana. Yaani kwanza nina uhakika sisi hapa mabingwa. Kwa sababu gani? Tunajua wanawapanga marefa, tumekataliwa goli, lakini Mungu anawaonyesha kama sisi mpira tunajua na ubingwa wa kwetu, ila kama alivyotudhulumu kwenye mechi ya nani ya watoto wa kike Yanga Princess na Simba Queen, umeelewa? Lakini na huku pia anatudhulumu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutachukua ubingwa. Na sisi tupo kwa ajili yao. Tutapambana nao tarehe 3, lazima tuwachape saa 11 kama ile ile. Wasibadilishe muda tu akasema saa 1. Sisi tutakutana nao, alafu tutawaonyesha mpira, tutawaonyesha kama sisi tunajua. Hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Wao watasubiri sana. Mimi naona kama kocha ni mzuri na wanasikilizana na wachezaji, wachezaji wanamuelewa kocha na kocha anawaelewa wachezaji, na ndio maana wameonyesha juhudi zao zote. Kinachofuata sisi Simba atakaa, sisi tutakuwa mabingwa.
Kwa ujio wa Yanga, kwa sababu hii mechi tuliisubiria sana. Mechi ya kwanza tulishinda, mechi ya pili tumeshinda, tumeonyesha ubora wetu. Wape salamu zao Simba kwenye nne zinazofuata juu ya timu inayokuja hii. Yeah, mimi ni mwenyeji wa Dodoma. Washabiki kutokuwepo wengi ni kwa sababu ya mechi kuwepo siku ya wafanyakazi kwa kiwango kikubwa ambacho wengi walikuwepo Dodoma ni wafanyakazi kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo tunatumaini ni kwamba wajawa wengi kwa sababu ya timu kuwa imeonyesha kwamba imeingiza kwenye ratiba ya kipindi cha wafanyakazi wakiwa kazini. Ushindi wa leo unatufanya tuongeze pointi na lengo letu ni bado kushikilia ubingwa. Kwa ubingwa tutauchukua na bado tuna pointi tunazisaka kwenye timu zilizokuwa zimesalia, basi haina shaka tutakuwa tumemaliza hiyo. Naitwa Gabo.
Kaka,
Yes.
mchezo umemalizika na mmepata ushindi.
Yeah.
Mnachukua ubingwa sasa.
Yeah, ubingwa upo. Sio tukate tamaa. Unajua mpira bana ni uwanjani, unaona? Alafu hatuwezi tukasema kwamba tuchukue ubingwa na wakati ligi bado inaendelea. Kwa hiyo sisi tunapambana mwanzo mwisho na tunaamini ubingwa upo. FA tumechukua kama tulivyochukua Mapinduzi Cup, kwa sababu sisi wananchi watu tukata tamaa na tuna jambo letu msimu huu. Mpaka eleweke.
Tunaona umeweka kichwani hapo, umevaa kitu cha Kaizer Chiefs.
Yeah.
Unamaanisha nini?
Hii inanikumbusha tarehe 8. Wale watani walitukimbia saa 11 uwanjani. Sisi tumefika uwanjani, wao wapo. Hapo kaza poja poja mdomoni. Wakati tukasema tunakuta kule Johannesburg kwa Madiba, tumewakuta, tumewachapa na tumewapa salamu na tunawasubiri bado zamu yetu wananchi. Yes. Naitwa Msoma Yanga, Msoma Yanga lia lia. Sasa Yanga cheka cheka. Ni mwalimu wa shule ya msingi hapa Dodoma, au sio? Tuko pamoja. Tusapoti Yanga kwa pamoja. Yo. Ya. Ya, sijakuelewa. Tunapangilia kwa sababu pia sisi ni starehe. Kazini tunaenda tunapiga kazi mwanzo mwisho, tukija kitaani tunaburudika na timu yetu ya wananchi. Shule ya msingi Amani hapa Dodoma, pia ni mwalimu wa mchezo. Tunapangilia kwa sababu pia sisi ni starehe. Kazini tunaenda tunapiga kazi mwanzo mwisho, tukija kitaani tunaburudika na timu yetu ya wananchi. Shule ya msingi Amani hapa Dodoma, pia ni mwalimu wa mchezo.
Ya hivi. Sawa. Ya kwanza tunafanya, ya pili. Okay. Haya.
Lucas, tumeona mmeweza kupata ushindi. Sasa tuseme hiki inaashiria nini kuelekea kwenye ubingwa?
Daima mbele. Asante. Kwanza ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo mchezo umekwenda na tumepata alama tatu na zinatupa picha yale maneno ya Mwalimu Nasruddin Nabi ya kwamba kikosi kitacheza, tumpe muda, kikosi kita perform, tumpe time, kikosi kitafanya vile anavyotaka yeye, acha tuende nao taratibu taratibu, afanye kazi yake, na itakapofika wakati wa timu ikipata matokeo tuwe naye, ikikosa matokeo tuwe naye. Ni sehemu katika maisha ya mpira, kwa sababu katika mpira hakuna kupata kutupu, kuna kupata sare na kukosa. Kwa hiyo inapotokea kukosa tukose pamoja, inapotokea sare tupate sare ya pamoja, na inapotokea kushinda bila makando kando tushinde kwa pamoja. Na hii inanipelekea kunipa nguvu ya kuona kile kinachofanyika na SportPesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport na Taifa Gesi. Tunakwenda kusogeza agenda ya kwamba tunakwenda kuendelea kupambana kwa kila mchezo, ibakie matokeo tu ya mpira. Yaani hapa ujue tukiingia uwanjani tukipata sare ni matokeo ya mpira, tukishinda matokeo ya mpira. Hatuji kwa ajili ya kufungwa wala kutoka sare, tunatafuta alama tatu katika kila mchezo, na ila hali tukijua kabisa tunakwenda mbele. Na nimepokea ujumbe kutoka kwa uongozi chini ya swaiba wangu Albinus, mjumbe wa kamati ya utendaji ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya usajili, akisema kwamba kesho timu itabaki hapo. Kuna ujumbe kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ni wanachama wapenzi na mashabiki wa Yanga, wameitaka Yanga ibaki kwa kesho, na nitawaambieni kupitia platform mbalimbali nini kinakwenda kufanyika kesho kuelekea kile ambacho wao wangependekeza nini kifanyike kutoka kwa uongozi wetu, hususan wa Dr. Mshindo Mbete Mwamba Msola, na yeye huenda akawa ni sehemu atakaojumuika katika hiyo hafla ya kesho jioni insha Allah. Ujumbe umefika huo.
Watani zenu bwana, kama kawaida wao wakishinda lazima waseme jambo. Na lakini pia tunafahamu kwamba wako kwenye michuano ya kimataifa. Unawaambia nini sasa? Maana wao nao pia wanajitapa, wako kimataifa na wanarudi kwenye ligi pia, watakaendelea.
Kukamua vile vile, na wewe tunaona ndio unazinduka.
Sisi mechi inayofuata tunaenda kucheza Shinyanga, ambayo ni mechi ya kombe ya Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo nawataka wapenzi, wanachama na mashabiki wajumuike na sisi kwa pamoja kuweza kupambania ili kusogea hatua ya nusu fainali. Sisi tunafanya vya kwetu, kina wao wafanye vya kwao, tukutane pale tutakapokutana. Si walileta ujanja ujanja, safari hii insha Allah waombe tu, waombe tu, waombe tu. Daima mbele, wape salamu.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.